Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Star wa muziki kutoka hapa nchini Diamond Platnumz ameshare barua kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hiyo barua ameita ni barua kwa mashabiki. So kama wewe ni shabiki wa Diamond na bado hujaisoma hiyo barua, nadhani ni nafasi nzuri ambayo nitakusomea barua hiyo mubashara kabisa. Lakini kama utapenda kuamini mwenyewe, unaweza kuingia kwenye Instagram page ya Diamond Platnumz, utakutana na hiyo barua ambayo ameandika. Anasema ni maalum kwa ajili ya mashabiki zake worldwide, wale wapenzi wa muziki wa Diamond Platnumz wamfahamu Diamond wa Tandale na Diamond wa sasa hivi, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanahisi labda Diamond amebadilika, amekuwa na hivi na vile, lakini Nasibu anakuambia kwamba Diamond wa Tandale ndiye yule yule Diamond wa sasa, labda anabadilika kimuonekano kidogo, lakini yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sanaa inazidi kuchukua nafasi za majuu zaidi. Na Diamond anasema kila mikataba anayoingia inakuwa ni mikataba muhimu sana kwa sanaa yake, lakini pia kuwafanya mashabiki wa WCB Wasafi wazidi kutamba kifua mbele na kuifanya nchi ya Tanzania pia izidi kuwa nchi kubwa kimataifa kwenye upande wa muziki na mambo mengine kadha wa kadha. Kuna vitu vingi ambavyo Diamond Platnumz ameviandika katika hii barua ambayo ameandika maalum kwa ajili ya mashabiki, ambayo ameichapisha pale kwenye Instagram ili kila shabiki aliyemfollow akasome kile ambacho Diamond Platnumz ameandika. Pia vile vile amegusia kuhusu mkataba wake na kampuni inayouza kinywaji aina ya pombe Serengeti Lite, ambayo ni kampuni ambayo inatengeneza aina mbalimbali ya vinywaji. So amefafanua kwa nini ameingia mkataba nao na kwa nini anawakubali na ni kitu gani ambacho haswa wanafanya ambacho kinamfurahisha zaidi Diamond Platnumz, na akaona ni vyema zaidi endapo ataungana nao na kuzidi kuifanya sanaa iwe juu zaidi.
Kichwa cha barua kinasema: barua kwa mashabiki zangu. Ubunifu, ubora na utofauti ni moja ya nguzo muhimu katika kila jambo kwangu. Nalipa thamani sana, na ndiyo maana mara nyingi napenda kuwa karibu na watu wenye fikra za namna hiyo, kwa maana tunakuwa katika ulimwengu mmoja. Utofauti wangu wa leo hautofautiani na uhalisia wangu. Uhalisia umenifikisha hapa nilipo, ila utofauti unaongeza naksi ya kunipeleka pale nitakapo. Sababu kubwa ya kwa nini mimi na Serengeti Breweries Limited tumeingia katika partnership hii ni kushabiana kwa misingi yetu ya lifestyle kwa jumla. Siku zote SBL imekuwa kinara kwenye masuala ya burudani na ubunifu, vitu ambavyo vimeplay part kubwa katika muziki wangu na maisha yangu kwa ujumla. Diamond wa Tandale na Simba la Masimba wa sasa ni mtu yule yule, ila mwenye shabaha zilizoboreka zaidi, zenye lengo la kuhakikisha mashabiki wanafurahi na kutembea kifua mbele. Mapinduzi ya kimuonekano yaliyofanywa na SBL kwenye bia zake za Serengeti Lager na Light pamoja na utambulisho wa bia mpya Serengeti Lemon yanahakisi mapinduzi ya Tanzania katika jitihada zake za kuboresha bila kusahau asili yake. Hii ni picha halisi ya ubunifu na kujiongeza katika kuleta utofauti kwenye kila tunachofanya. Big up sana SBL na Simba yupo pamoja nanyi. Weno Diamond Platnumz, Simba la Masimba, proudly Tanzanian. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz kupitia Instagram page yake, hiyo ikiwa ni barua ambayo ameelekeza maalum kwa mashabiki zake duniani kote. Kwa mujibu wa barua yenyewe, kichwa cha habari kinasema barua kwa mashabiki zangu. So hayo ndo ambayo Diamond Platnumz ameandika kama barua kwa mashabiki. Mimi nikuombe niwekee comment kwa vile ulivyomuelewa Diamond Platnumz, umemuelewaje katika hichi ambacho amekiandika? Lakini kubwa zaidi ni kuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.